Tangu kufariki kwa mkewe miaka 11 iliyopita, Titus Wairati amekuwa akiwalea wanawe wawili na matumaini kwamba watakuwa mfano mwema kwa jamii licha ya kumpoteza mama yao wakiwa na umri mchanga. Na huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kimataifa ya kina baba hii leo, Titus amekuwa miongoni mwa kupigiwa mfano, huku nafasi ya baba katika malezi ya mtoto ikiwa mada kuu mwaka huu.
Kwa bahati nzuri, siku hii ya kina baba imeangukia Jumapili, wakati ambapo Titus na familia yake ya wana wawili wakipata fursa ya kwenda kanisani kwa ibada, hii ikiwa ndio ratiba yao kila Jumapili kumpa Mungu shukurani kwa alikowafikisha. Mke wake Titus alifariki miaka 11 iliyopita na kumwachia Titus viatu vya kuwa mama na baba.
Hawakuwa wanajua mambo mengi na changamoto zimekuwa nyingi. Kwanza kabisa wakiwa wachanga ilikuwa mambo ya house girls.
Lakini polepole wakasukuma gurudumu la maisha pamoja. Wakati huo mwana wao wa kiume alikuwa na miaka 6 huku wa kike akiwa na miaka 4 tu. Kazi ya kuwa mama kwa watoto hawa ikamwandama.
Kwa wakati mmoja nilikuwa naosha nguo na nilikuwa naenda kazi, naosha nguo nazianika. Watu wengine neighbors wanakuja kuchungulia kwa nyumba, ai, mbona angalia yule mzee. Lakini nikasema hata ndovu haijashindwa kubeba pembe zake.
Kadri muda ulivyosonga, Titus aliwacha kuwa baba kwa wanawe na kuwa rafiki yao, akiamua kutowapeleka kwenye shule za bweni ili apate nafasi nao kila siku kujua yote yanayowasibu.
Jambo la kufurahia ni kwamba hakuna kitu ambacho hatuwezi kuongea na hawa watoto. Huwa tuna mikutano ya familia. Every holiday tunakuwaga na kikao.
Lakini kwa sababu mwanawe mmoja ni wa kike, mabadiliko kwenye maisha yake yaliyofaa kufunzwa na mamake hakupata fursa hiyo. Titus akitumia marafiki, waalimu na viongozi wa kanisani wa kike kumfunza, wataalamu wakikubaliana kuwa nafasi ya baba kwenye maisha ya mtoto haiwezi kuondolewa kamwe.
When fathers are present at home, the children feel protected, they feel loved, and they feel cared for. And their self-esteem is really established.
Titus amekuwa akiulizwa maswali mengi kuhusu iwapo angeoa tena ili kuwapa wanawe mama.
Wakose kuingiana na mama wa kambo. Kisha niwakute kwenye kaburi la mama yao wakilie, ati mama, kwa nini ulienda? So nikaona let me sacrifice that for them, niwapatie warmth.
Ikiwa ni siku ya kimataifa ya kuwakumbuka kina baba na juhudi zao na hata kuwakumbusha kuhusu upungufu wao,
Research has shown that the children who have gotten rich early childhood development interventions, that they earn 25% more than children who are deprived. So when a father is present at home, it makes a very big difference in the fact that they influence the child.
Titus alijipatia zawadi maalum.
Tu nimeitwa na father, nimepatiwa kitu, so nimefungua, wakaniambia happy Fathers Day.
Cha msingi ni kuwa hata kwa kina mama wanaoshika usukani pale baba hayuko, ima amefariki au kutotaka majukumu ya ulezi, cha muhimu ni kuhakikisha maisha bora kwa watoto. Saida Swaleh, Nipashe Wikendi.